Hii ni Knews Habari.
Tukipendana tutashinda, lakini kama tutakuwa na mafarakano hatuwezi kushinda. Wasema kijiti kimoja hakivunji chao. Kwa hiyo tushikamane wote pamoja ili ndugu yetu tumnadi vizuri. Sawa wapendwa, tumefurahia kwa jinsi alivyochukua fomu. Hatutaishia hapa, kesho tunaenda kujazia wilayani, hata jaza peke yake. Tunakusanyika wote pale wilayani, na sisi makatibu tunaenda pale na mihuri kabisa ili kugonga hizi fomu zirejeshwe. Tutarejesha, tutapeana taarifa. Wakati wa kurejesha nao ni vizuri zaidi kama tunamsindikiza na kuja kuleta, lakini tutapeana taarifa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hongereni sana kwa uvumilivu.
Sote wana CCM wa kata ya Mwakibete mmefanya kazi kubwa ya kuhakikisha yule ambaye atasika kijiti leo anachukua fomu. Ombi langu kubwa kwetu sote wana CCM, ombi langu kubwa, tuwe wamoja. Chama chetu cha Mapinduzi ni chama cha kidemokrasia. Michakato yote ya kutafuta fursa au nafasi hizi lazima wagombea wawe wengi, na kila mgombea anatafuta mtu ambaye atamsaidia kupata ushindi. Kwa kulijitokeza baadhi ya miongoni mwetu tulikuwa tumegawanyika, kila mtu na mtu wake. Wako walioniunga mkono mimi, wako waliomuunga mkono Mwakalindile, wako waliomuunga mkono Aidani, wako watu waliomuunga mkono Mwajungwa. Sawa, hakuna maadui, ni taratibu za chama. Tusinuniane, tusichukiane. Tumeelewana ndugu zangu? Wale mlioniunga mkono mimi, kilichoshinda ni Chama cha Mapinduzi, sio mimi wala nyinyi. Hata ambao hamkuniunga mkono mimi, mliunga wenzangu, kilichoshinda ni Chama cha Mapinduzi. Chonde chonde, migawanyiko haiwezi kutupa ushindi kule mbele. Vyama vya upinzani vipo, tumetoka kuchukua fomu hapa, tumeviona. Sawa jamani? Kwa niwaomba sana sana sana, asiwepo mtu akumbeza mwenzake, asiwepo mtu akuona kama mwenzake ni mnyonge. Ndugu zangu, hata wale ambao mnaona hamkuwa upande wangu, mimi ni mtu wa wote. Njoo tushauriane, njoo tusaidiane. Ushindi ni wa Chama cha Mapinduzi. Sawa ndugu zangu? Lakini pia tunaposema Chama cha Mapinduzi kuna mafiga matatu. Yuko mgombea wa ubunge ambaye leo kamati kuu itamteua leo au kesho, hatujamjua ni nani. Kwa mapenzi ya Mungu atatuletea mtu ambaye chama kimeona anafaa kupeperusha bendera kwenye jimbo la Uyole. Lakini tuna mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, pia anahitaji kura nyingi za kishindo na za heshima kutoka kwenye kata ya Mwakibete. Lakini chanzo kikuu ni sisi wana CCM wa kata ya Mwakibete, tukatafute kura za mama takapoanza kampeni ziwe za heshima. Mama kwenye kata yetu ametuheshimisha, naomba na sisi tukamheshimishe jamani. Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu kimetuheshimisha, hata huyo atakayemleta leo kamati kuu au kesho tukamheshimishe. Sawa ndugu zangu, ushindi utakaopatikana hautakuwa wa Mwampiki, hautakuwa wa huyu ambaye atamleta kwenye nafasi ya ubunge, hautakuwa wa Rais Samia Suluhu Hassan, utakuwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Sawa ndugu zangu, sisi ni ndugu moja, sisi ni Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana, tulipokoseana tuombane msamaha, tuvumiliane. Naanza mimi, Niliyemkwaza anisamee, mimi sio malaika. Sawa jamani? Malaika pekee hawezi kukosea. Hata wale wengine ambao huenda nilihisi au watu wangu mlihisi wamekwenda kinyume na sisi, tuwasamehe. Tulikuwa kwenye mchakato wa kidemokrasia kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu za chama chetu cha Mapinduzi.
Wananchi kiujumla tumemkubali. Ana uwezo mkubwa, ni mtu msikivu, anasikiliza watu, ana matatizo ya watu anayatatua kwa wakati. Kwa kweli diwani amekaa vizuri, ni mchapakazi halali. Kwa hiyo hili jambo limetuletea raha sana, na ndio maana umeona uwingi wetu wa kuja kumsindikiza kuchukua fomu, tulivyojitoa kuja hivi, na chama chetu tumefurahi sana.
Katika miaka 5, kwa sababu ametuwezesha, ametufanyia vitu ambavyo vinaeleweka. Kwa mfumo wa kwanza mpaka tumemchagua mpaka hapa, familia yetu inasoma, hatuna malalamiko yoyote, ndipo tumemchagua yeye, ndio tukampa uongozi mwingine zaidi ili apite mbele zaidi, na tunampenda zaidi, na Mungu azidi kumuongezea, na Mungu atusaidie sisi tukiwa katika siasa ya Chama cha Mapinduzi. Amina.
Hakika tukio la leo lilikuwa ni tukio zuri na tukio la kupendeza kwa mheshimiwa wetu Diwani Lucas Eli Mwampiki wa kata ya Mwakibete, jimbo la Uyole, jimbo jipya. Sisi kama wana Mwakibete tunasema tumefurahishwa na tukio la mheshimiwa Lucas Eli Mwampiki, diwani wa kata ya Mwakibete, kuchukua fomu ya kuwakilisha kata ya Mwakibete kwenda kugombea udiwani wa kata ya Mwakibete dhidi ya vyama vingine vya upinzani. Hakika siku ya leo imekuwa ni nzuri kweli kweli. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunaotoka kwenye kata ya Mwakibete tunasema tumepata diwani jembe kweli kweli. Ni diwani ambaye tunamwamini na tunaamini katika uwezo wake. Tunasema ni diwani ambaye anakwenda kufanya kazi za kata ya Mwakibete zile ambazo alikuwa anazifanya kuendeleza pale alipoishia. Lakini tuseme tu kwa namna moja ama nyingine, diwani kama Lucas Eli Mwampiki kwa kata ya Mwakibete ni diwani bora kabisa. Tumekuwa naye kwa kipindi kilichotoka kuisha, amefanya makubwa katika kata yetu, amegusa kila mtaa kuhakikisha kwamba maendeleo yanatufikia kwa kushirikiana na viongozi wakuu wa kiserikali. Hakika mheshimiwa diwani anastahili, na ndio maana unaona hata wakati wa kula za maoni tulipiga kula za kishindo, kula za heshima, kula zilimwagika, zilizidi dhidi ya wapinzani yake ndani ya chama. Lakini haina maana ya kwamba kula zile za maoni ndani ya chama upinzani ule ilikuwa kama ni ugomvi. Hapana. Ni kula za heshima kutokana na kile alichokifanya ndani ya miaka 5, na tunatumaini ndani ya miaka 5 inayokuja katika jimbo la Uyole kata ya Mwakibete anaenda kufanya zaidi ya pale alipoishia.
Mimi naona itifaki imezingatiwa na ni haki yake Mwampiki kupewa hii nafasi na kuteuliwa kuwa mgombea halali wa kupitia Chama cha Mapinduzi. Kazi zake zimeonekana kwenye kata hii ya Mwakibete. Hivyo kama wana Mwakibete kwa moyo wa dhati kabisa tumeona kumuongeza miaka mingine ili kutekeleza hususani sana ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Lucas Mwampiki tuna imani naye sana. Nina imani naye sana kwa sababu tumeziona kazi zake alizozifanya katika kata hii ya Mwakibete. Kwa hiyo nina imani hata ushindi utakaopatikana Oktoba nafikiri atafanya vizuri zaidi. Na ndio maana nimekuweko mahali hapa, ndio maana awali nimesema ninaziamini kazi zake amefanya. Mimi nilikuwa ni mpinzani, sawa, nilikuwa mgombea. Lakini nilikuwa mgombea ambaye na mimi nilichukua 90% nikajua mwenzangu ziko 80. Kwa kuwa yeye ameibuka kuwa mshindi, kwa hiyo hivyo ninamuunga mkono kwa 100% na ninamwamini, sio kana kwamba kwa sababu nilikuwa mgombea kwamba simwamini kwamba kwa kazi zake. Ninamwamini sana kwa kazi yake na nitamuunga mkono, niko bega kwa bega kushirikiana naye kwa namna yoyote kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Najua tunaweza na Mwampiki anaweza. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kuna sehemu nyingine mtu akichukua fomu akatokea ameshindwa, huwa hamuungi mkono yule ambaye alikuwa ni mshindani wake. Je, wewe unawaambia nini?
Kwa sababu kwenye ushindani lazima kuna kushinda na kushindwa, kwa sababu huwezi kwenda kwenye mapambano ukajiwekea 100%. Lazima ujiwekee zile asilimia kwamba kuna kushinda na kushindwa. Lakini pia Mimi ni mtumishi, huwa nafahamu maandiko yanasema muone bora mwenzio kuliko nafsi yako. Kwa hiyo na yeye nimemuona kabisa ni bora. Na kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi hususan wajumbe wilaya, mkoa wamechakata wakaona anafaa, na mimi naunga mkono na nakubaliana na maamuzi ya watu wengine. Kwa hiyo mimi najua wakati wangu huenda ilikuwa bado, wakati unakuja, na uongozi naamini kabisa unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu amemweka yeye kwa sasa, kutokana na kwamba mimi nasoma maandiko kwamba hata wakati wanakwenda kumtafuta mfalme Daudi walipita wengi watoto wa Yese, lakini Mungu hakuwakusudia hao kama sisi tulivyopita. Nilikuweko mimi na wagombea wenzangu, lakini Mungu hakutukusudia sisi. Mungu ameona apakwe mafuta Lucas Mwampiki, hivyo tunamuunga mkono na tunaamini kabisa kwamba ndiye atakao mfalme katika kata hii ya Mwakibete. Wana CCM nawaambia kabisa kwamba Oktoba 29 tuna jambo letu. Tunakwenda na Mwampiki, tunakwenda na Tulia, tunakwenda na Mama Samia, na tunaamini ushindi ni lazima kwa